Leo kuna familia za kichawi, baba mchawi, mama mchawi, shangazi mchawi. Ukioa katika familia hii lazima ukaroge. Ukiolewa katika familia hii lazima ukaroge au ukarogeshwe. Unapokuwa na roho mbaya na roho mbaya hiyo ikazidi, unakuwa mchawi. Mchawi katika viapo vyao 200, moja ya kiapo cha kichawi watakwambia kaitafute maiti iliyozikwa siku 60. Kama kuna mchawi yoyote aseme Sharifu umeongopa, watakwambia ufanye seksi nayo, yani utafanya nayo tendo la ndoa hiyo maiti ambayo tayari imeshazikwa siku 40.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na Sheikh Firdaus Sharifu. Tunaongea mawili matatu hasa kuhusiana na kazi yake na huduma yake na kazi ambayo tunaweza kusema ametumwa na Mola kuja kuifanya katika ulimwengu, kwa sababu kila mtu anajua kwamba hapa duniani tumekuja, kila mtu ana karama yake aliyopewa, kila mtu ana kazi yake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kuja kuifanya. Tunaongea mawili matatu, lakini kubwa kabisa ambalo tunaongelea ni kuhusiana na ile dhana ya mafuta ya upako, kwa sababu kuna mambo mengi sana sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao na watu wengi huwa wanayaongelea vibaya sana mafuta ya upako, lakini upande mwingine watu huwa wanayasifia sana mafuta ya upako kutokana na wewe pale unapokuwa umeyatoa. Sasa sisi tunaongea hapa kwa sababu huyu naye ni mmoja wa watu ambao sisi tunamuona na mafuta ya upako, japokuwa mwenyewe anasema ni maji au kuna utofauti fulani, atayaelezea zaidi mwenyewe tutakapofika hapo kuelezea. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa na matumaini yangu nyote ni bukhair wa afya, wazima, wale waliotatazika na maradhi, waliokuwa majumbani, waliokuwa mahospitalini, Mwenyezi Mungu akawaponye, kwa sababu hakuna mponyaji isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuondosha maradhi, ya kuondosha matego ya kichawi, roho zote za kijini, za kishetani. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya wachawi na majini wote. Ni ndugu yenu, mjukuu wenu, mtoto wenu. Niko hapa nataka niseme na nyie inshallah kutokea yale ambayo nimekwisha ulizwa. Nahitaji niweze kuelezea kiurefu na kiupana dhidi ya udma na maji ya Fathul Jasadi ambayo yamezua gumzo kubwa sana. Kila mmoja anatamani. Kwanza alhamdulillah, na wengi wanajua kwamba wengi wanatamani kusikia sauti yangu, si hivi tu, toka zamani. Alhamdulillah niko na watu maelfu na mamia watu ambao naposema na wanaposikia sauti yangu wanapata faraja sana. Kila mmoja na mapenzi yake, na Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kupendana kwa mapenzi ya dhati, ya kuendelea kuheshimiana, ya kuendelea kuhurumiana, ya kuendelea kusaidizana pasina kubagua dini yetu, makabila yetu, mataifa yetu. Sisi sote kabuli analozikwa ambayo sio Muislamu ndilo kabuli atakalozikwa ambaye ardhi inayochimbwa kuzikwa Mkristo ndiyo ardhi inayochimbwa kuzikwa Muislamu.
Okay.
Tuelewane hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maji anayooshwa tajiri ndiyo maji anayooshwa maskini. Hakuna labda maji atakayooshwa Sheikh Sharif Firdausi ndiyo atakayooshwa Ustaz Ramadhani au Ustaz nani, la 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 la. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tuendelee kusaidiana. Na mimi huduma yangu kwanza kabisa hii ninaifanya mimi ni sababu, mfanyaji ni Mwenyezi Mungu. Hata hivi karibuni kwenye place ambayo niliitisha hapa niliweza kuyasema maneno hayo. Mimi ni msaada na mimi ni sababu ya kuwaombea watu wale waliokuwa na shida, waliokuwa na maradhi. Hata kama hauna shida, dua ni kinga kubwa sana. Ndio maana sisi katika Uislamu mafundisho yetu tunatambua kwamba dua ni ibada katika ibada kubwa sana. Dua ni ibada kwa sababu unapomuomba Mungu, Mungu anahitaji sana kuombwa. Unapomuomba na matatizo yako wewe ukayaelekeza kwa Mungu, sio shida zako wewe ukazielekeza kwenye mizimu, shida zako wewe ukazipeleka katika mibuyu, shida zako wewe ukazipeleka kwenye minyamkela, shida zako wewe ukazipeleka makablini. Hata sisi watu wa tarika huwa tunakwenda kuyazuru makaburi. Tunapofikia kule tunayaombea dua makaburi, kuombea marhum. Wengi wanasema kwamba tunaenda kuyaomba makaburi. Sisi hatuendi kuyaomba makaburi, ila tunakwenda kuwaombea dua wale waliolala pale, kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao kuwa ni miongoni mwa vyumba vya peponi. Hiyo sio point yangu ambayo ninakusudia kusema. Ninachokusudia kusema ni katika swali ambalo linaulizwa, na niko tayari kwa muda huu kulijibu swali pale Mwenyezi Mungu atakaponijalia kujibu nitajibu, lakini lile ambalo siliwezi hata kule kusema mimi sijui pia nijibu tosha. Japo watu wengi leo Wanajua kwamba kila swali utakaloliulizwa lazima ulijibu. Hapana, utateleza. Hakuna aliyekamilika, hakuna aliyekamilika. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Yaani mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Haya maji ambayo yako mbele yetu hapa, ambayo ni maji haya ya Fathul Jasad haya, ambao maji haya naweza kusema leo dunia nzima inanufaika na maji haya, ambao maji haya leo kila mmoja ameyapa jina lake. Na mimi kila mmoja anayapa jina lake, anayaita upako, anaita maji ya Fathul Jasadi, anaita maji ya baraka, anaita maji ya maombi. Yani ala kuli hali, kila mtu atakachotaka kuita hivyo, kila mtu atakayetaka kusema lolote basi aseme, kwa sababu utakaposema lolote unipunguzi kitu na wala uniongezee kitu. Mimi mtengenezaji wa maji haya nakwambia kitu changu ni hiki, unaniambia hiki, basi wewe chako basi. Kwa hiyo na mimi sina desturi ya kushindana na watu, wala siko na, nasema tena na hili nasema popote, mimi sina desturi ya kushindana na watu, kwa sababu ninachokifanya ninafanya ni kwa ajili ya Allah, sifanyi kwa ajili ya kushindana na mtu. Na mimi sina desturi ya kuwasema sema watu. Kwanza desturi yangu ni kuwa appreciate, yani kuwapongeza watu, kukubali juhudi za watu. Hata kama nasikia sijui mtu fulani anaombea watu, mtu fulani anafanya dua, mtu fulani anafanya maombi, nina kitu kinaitwa ku appreciate. Sina desturi, sababu unapokuwa na, yani we kila kitu kwako hakifai, we mchawi basi. Yani ukifanya wewe sawa. Ndio maana katika wasemaji watu wengi ni waganga, na neno uganga linatafsiriwa vibaya. Unapokwenda pale Muhimbili kuna chumba kimeandikwa chumba cha mganga mkuu, lakini leo sisi tumekuja kubadilishiwa kwamba unaposema mtu fulani mganga, yani kwamba anaonekana mganga ni mshirikina. Unaposikia mshirikina, maana yake ni mtu anayemshirikisha Mungu, yani anaomba mtu asiyokuwa Mungu. Hiyo ni shirki na ni katika madhambi makubwa sana. Neno uganga limetafsiriwa vibaya sana. Kwa hiyo lazima pia watu wapewe elimu kuhusiana nini uganga. Kwanza ukiwa mganga, Mungu anakupenda sana kama ulikuwa hujui. Sababu mganga anasaidia watu, anakuwa ni sababu ya kutatua shida za watu. Ndio maana ukienda Muhimbili unaambiwa hiki ni chumba cha mganga mkuu. Kwa hiyo lazima watu pia tutenge muda tuweze kuambia watu nini mganga. Kama mimi hapa ni dokta. Maana yake nini maana ya dokta?
Ndio mganga.
Mganga. Kwa hiyo maana ya dokta ni mganga. Kwa hiyo sije sasa kwamba kila mtu anaambiwa mganga ukawa sasa unapokea ambavyo sivyo. Pia tuwe na desturi ya ku-appreciate, kuzipongeza juhudi za watu. Kuna moja ya mashehe sitaki niwaseme, ni rafiki yangu sana na simulizi pia mshamfanyia mnafanya naye sana interview. Alhamdulillah nimeona. Huyu ni shekhe mkubwa sana. Siku moja nilikwenda nyumbani kwake nikakuta maji yangu haya na nembo hizi na yakuta mezani. Nikasema huyu anajua kuliko mimi. Mimi ninayo desturi hiyo, yani ku appreciate, narudia. Mimi ninajua, hasa huyu anajua. Ni msomi mzuri wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu kamjalia mambo mbalimbali. Leo nakuta mafuta yangu mezani na maji, kuna nini? Anasema shekhe, nyumba hii mke wangu ukitaka ugomvi katika nyumba hii mkataze asije kwenye ibada ya dua ya Jumapili au Alhamisi. Anasema shemeji yako anakuja katika dua ila wewe humjui, ila anakuja. Wallahi nikavutiwa sana na akanipongeza sana. Kwa lazima uelewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyaleta maradhi, hakuyaumba maradhi isipokuwa maradhi hayo kaleta tatuzi. Ndio maana Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuumba. Mwenyezi Mungu sisi anatupenda sana, ndio maana tunahamasishana sana watu wamtambue Mungu, watu wamjue Mungu, na watu wamsujudie Mungu, watu wamwabudu sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuna vyakula ambavyo mwanadamu hawezi kuvila, au kuna majani ambayo mwanadamu hawezi kuyala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ayo majani ambayo wewe huwezi kuyala uweze kuyala, Mwenyezi Mungu kamuumba mnyama anaitwa mbuzi. Yule mbuzi kuna majani yanayala, wewe kama unaambiwa yatafune unakuwa chizi. Lakini ili yale majani ambayo wewe ukiyala unaweza kuwa chizi, yale majani anayatafuna mbuzi, baada ya kuyatafuna mbuzi, mbuzi huyu anakuja kuchinjwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kuleni katika yale niliyokuruzukuni ya halali na yaliyokuwa mazuri. Uislamu unatukataza kujiingiza katika matatizo, kujiingiza katika maangamizo. Yaani wewe unajua kwamba jambo fulani ni hatari, alafu wewe unakwenda katika hatari. Nataka nikupe elimu tosha juu ya maji haya, na wala sijali na wala sisikilize maneno ya watu. Maji yangu haya ruksa kwa jina lolote utakalopenda kuita, hata ukiaita maji maji ya uongo, ukiaita maji ya nini, tengeneza ya kwako. Roho mbaya.
Na roho mbaya ikizidi, yani ukiona mtu hana desturi ya kuappreciate mambo ya watu, roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Chukua kwanza hapo.
Sawa.
Chukua hiyo.
Sawa.
Roho mbaya ikizidi unakuwa Tena mchawi ni mtu mbaya sana.
mchawi.
Yaani mchawi ni katika watu wabaya ambao mimi siwapendi katika maisha yangu, na ni katika watu ambao kila siku ya Mungu nawaombea dua wafe ni wachawi. Wachawi hawana maana. Mchawi hana, yani mchawi ni mtu kiumbe mbaya sana. Ndio maana hawi mchawi ila awe na roho mbaya. Kabla ya kuwa mchawi lazima uwape viapo 200.
Yeah?
Kabla ya kuwa mchawi lazima uwape viapo 200. Nitakupa dondoa tu kidogo leo. Ili uwe mchawi lazima uwape, kuna mkataba wa kichawi lazima ufunge nao. Yaani unasaini fomu ya kuwa mchawi. Na katika wachawi hao kuna mchawi ambaye amekuwa mchawi kwa kutaka. Leo kuna familia za kichawi, baba mchawi, mama mchawi, shangazi mchawi. Ukioa katika familia hii lazima ukaroge. Ukiolewa katika familia hii lazima ukaroge au ukarogeshwe, upelekwe makablini usiku. Mwenyezi Mungu atunusuru na Mwenyezi Mungu aendelee kutukinga na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa kibali dhidi ya kupambana na hawa wachawi wasiodhuru. Mwenyezi Mungu atujalieni kila la kheri. Wanga ni watu wabaya. Katika moja, ndio maana leo nathubutu kusema kwamba unapokuwa na roho mbaya na roho mbaya hiyo ikazidi, unakuwa mchawi. Mchawi katika viapo vyao 200, moja ya kiapo cha kichawi, mchawi anapoingia katika chama cha kichawi, ile siku ya saba ameingia katika chama cha kichawi, ataambiwa wewe uko tayari kujiunga na sisi? Utasema ndiyo. Umeelewa bwana?
Ndiyo.
Ukishasema kwamba mimi niko tayari kujiunga na chama cha kichawi, watakuuliza tena uko tayari? Watakuuliza tena uko
tayari?
Watakuuliza je, uko tayari kujiunga na sisi? Utasema ndiyo. Watakwambia kaitafute maiti iliyozikwa siku 60. Kama kuna mchawi yeyote aseme Sharifu umeongopa. Mimi ndio mume wao bwana, wachawi wananijua vizuri. Hata nikitajwa huko najua ndio mwamba katajwa. Sitaki sana, huwa sina desturi ya kujisifia. Kwa hiyo utaambiwa wewe ukatafute maiti iliyozikwa siku 40. Baada ya kuisha itafuta ile maiti iliyozikwa siku 40, watakwambia ufanye seksi nayo. Yani utafanya nayo tendo la ndoa hiyo maiti ambayo tayari imeshazikwa siku 40 na unakwenda kuifufua. Na unapokwenda kuifufua, kama ni mwanamke utatafuta maiti ambayo imezikwa siku 40 ya kiume. Kama ni mwanamke utatafuta maiti iliyozikwa siku 40 ya
mwanaume. Kama ni mwanaume
hatari. Kama ni mwanamke unatafuta ya kike, kama ni mwanaume unatafuta ya kike. Hii ni hatari sana. Wanga ni watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu atunusuru nao. Mwanga unaposikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa, wallahi tallahi wa billah, haya ni maneno ya ukweli, haki ya Mungu. Mchawi anamla mtoto wake, hiyo ni roho mbaya, ni roho nzuri?
Mbaya sana.
Mwanga anapokuwa ndani ya chama cha kichawi, kiapo chao cha 12, anaambiwa akatafute maiti ya mtoto wake au akatafute maiti ya ndugu yake, ya mtoto wa ndugu yake. Ile maiti anakwenda kuchukua, watu wanajua kafa, kumbe kafa katika mazingira ya kichawi. Anakwenda kuichukua ile maiti usiku makablini pale. Wakati anakwenda kuichukua, anachukua dawa moja inaitwa mbungo wa shamoto tulole mashaka. Baada anaimwagia pale, ile maiti inatoka. Baada ikishatoka ile maiti sasa anakwenda kuitia katika kinu pale. Baada ya kutia katika kinu, yule mtu atakuwa hai. Baada ya pale atapewa mchi aanze kutwanga, atatwanga ile maiti ya mtoto, atakuwa analia. Analia. Baada ya kulia atachukua, atakufa. Baada ya kushamtwanga ashapondeka, atamwaga katika mkeka mweusi. Yani mkeka mweusi. Mkeka, utajiuliza mkeka mweusi unakuwa vipi? Wanatafuta kindu zile za kufumia mkeka, wanazitia rangi nyeusi. Maana yake ukishatengenezwa inakuwa ni mkeka wa rangi nyeusi. Baada ya kumwaga pale, wewe hauruhusiwi, mwanga mchawi mpya haruhusiwi kula nyama, anaruhusiwa kula utumbo. Hatari. Ipo siku tutakuja kuyaweka wazi haya, kuambia watu wajue wachawi ni watu wa aina gani. Ndiyo maana mimi nawachukia wachawi na kuwaombea dua, hata wakivuka barabara wakutane na ajali, wakila vyakula visipite, Mungu akawavimbisha vibofu vya mkojo, wabwanwe mkojo, washinde kukojoa wakafe. Wanga watu wabaya sana. Wanga ni watu wabaya sana. Hawa wanga nimekuambia wapo wanga wa aina mbili mpaka tatu, ambaye yeye ametoka katika familia za kichawi, lakini mtu ameingizwa katika uchawi pasina kujijua. Mtu kaingizwa katika chama cha kichawi pasina kujijua.
Maji yangu haya ya Fathul Jasadi, najua ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, unatizama, umeweka video hii, unataka sasa kusikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir Mwamba anasema nini kuhusiana na haya maji.
Ndio.
Sikio lako liko hapo kuweza kusikiliza. Na je, maji hayo kati ya nini na nini? Mbona tunaona rangi ya njano?
Ndio.
Unataka kufahamu.
Ndio.
Haya maji bwana ni mchanganyiko wa maji ya aina saba. Hilo lielewe kwanza. Maji haya ni mchanganyiko wa maji ya aina saba.
Sawa.
Ndani ya maji hayo tu tunahesabu vizuri. Ndani ya maji haya kuna maji ya mvua. Ngapi hiyo?
Moja.
Lakini ndani ya maji haya kuna maji ya kurataini mbili. Tunaposema kurataini ni kisima kinachopatikana msikitini.
Okay.
Pale msikitini huwa kuna kama kijibwawa kinaitwa kurataini. Aina ngapi hiyo?
Mbili.
Lakini ndani ya maji haya kuna maji ya Zamzam. Ngapi hiyo?
Tatu. Zamzam ni nini?
Zamzam ni maji yanapatikana katika ardhi ya Maka.
Okay.
Maka. Na maji yamerahisishwa na kusema Sharifu, kwa ina maana kila mara kwa mara unakwenda kule, na Zamzam ipo kidogo sana. Maji ya Zamzam ni tiba, iko humu.
Okay.
Lakini katika maji haya kuna maji ya kisima kisichomulikwa na jua.
Nne.
Nne, utakipata wapi? Katika ardhi ya Zanzibar kuna kisima kimoja kinaitwa kisima cha Mangapwani.
Okay.
Pale katika ardhi ya Zanzibar kuna pahala panaitwa Mangapwani, kuna kisima. Lakini hata hapa Dar es Salaam, nenda msikiti wa Ngamiani pale, msikiti wa Sheikh Muhammad Nasoro radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri Sheikh wetu huyu. Ni pale Ngamiani kipo kisima pale, kina maji. Maji ya aina ngapi hapo? Yamefika maji ngapi?
Tano.
Tano. Lakini pia kuna maji yanaitwa Maul Warid, maji ya mawaridi.
Okay.
Unayaweka humu. Inafika aina ngapi hiyo?
Sita. Ni maji ya mawalidi, maana yake maua yale hao.
Yale maua yanalowekwa katika maji yoyote, yakishawekwa mle yanaitwa maji ya nini?
Ya mawalidi.
Ya mawaridi. Yana kama kijiharufu fulani yako humu.
Okay.
Aina ngapi hiyo?
Sita.
Sita. Lakini ndani ya maji haya kuna maji ya mito.
Okay.
Hii mito hii unayoiona yamo humu ndani ya maji haya.
Ndio.
Lakini baada ya kuyachukua maji haya, nimetafuta kitu kinaitwa mkunazi. Baada ya kutafuta majani ya mkunazi, nimetafuta majani ya mvuje. Baada ya kutafuta majani ya mvuje, nimeweka katika blender, nimesaga. Baada ya pale nimetafuta kitu kinaitwa miski nyeupe. Baada ya hapo nikatafuta kitu kinaitwa asali. Baada ya hapo nikatafuta maziwa ya ngamia.
Okay.
Ngamia huyo namjua.
Ndio.
Hata hapa umepata fursa, maziwa haya sio maziwa ya ngamia, ila na maziwa ya ngamia yanakuwa ni kama haya.
Okay.
Maziwa ya ngamia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kule shambani kwangu nitakuja kuwachukua siku moja mkaangalie garden kwangu kule nimewafuga ngamia ninao, alhamdulillah.
Okay.
Sasa baada ya pale kuna maneno maalum yanaandikwa dua. Inachukuliwa zafarani ya njano inawekwa mle, unaanza kuandika hizo dua. Nitakuja kukuelekeza kipindi kijacho, na nitakuja kuelekeza Mwenyezi Mungu ajalie hata ndani ya wiki hii au wiki ijayo, tupambane tuweke hivi vitu vyote hapa, watu waone namna gani maji haya ninavyokuwa ni mwenye kuiandaa, mpaka imefikia sababu ukianywa inakuwa ni sababu ya watu kupona. Basi baada ya hapo yanaandikwa maneno. Maneno hatari sana. Wewe kama hujasoma huwezi kuelewa. Wewe kama hujasomeshwa, ujue kuna kusoma na kuna kusomeshwa. Mimi sijasoma,
Umesomeshwa.
mimi nimesomeshwa. Kusoma, mtu anatoka hapa anakwenda kununua kitabu Kariakoo anasoma.
Okay.
Mtu anakwenda pale Mbagala anunua kitabu. Mimi nimesomeshwa. Ndio maana nakwambia nimelelewa na wazee. Sina desturi ya kusema sema tu ovyo wala kusema kitu ambacho sikijui. Umeelewa habibi? Mimi sijasoma. Yaani ukimsikia mtu anakuambia yule Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri hajasoma, yule mpongeze. Na kama una pesa mtunze, alafu mimi nitakuja kukurudishia. Mimi hasa sijasoma. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi nimesomeshwa. Umeelewa?
Sawa.
Kuna kusoma na kusomeshwa. Kuna kufahamu na kufahamishwa. Kuna kumjua mtu na kumfahamu. Inawezekana tumesoma sote, tumekulia katika kijiji kimoja, tumecheza pamoja, tumesoma primary moja. Umeelewa? Wewe unanifahamu, hunijui. Sijui umeelewa hicho Kiswahili?
Nakuelewa.
Inawezekana wewe unanifahamu ila unijui. Unanifahamu vipi? Tumesoma kijiji fulani, tumesoma shule ya msingi pale chini, tumecheza pamoja chandimu. Umeona bwana? Tumekwenda kuiba maembe pamoja.
Umeona bwana? Wewe unanifahamu unijui. Kwa hiyo kuna kumfahamu mtu na kumjua, lazima watu waelewe. Hivi ni vitu lazima watu waweze kufahamishwa, watu waweze kuelewa.
Haya maji yanazua gumzo sana, hasa kutokana na historia ya watu ambao tayari walikuwa wanatumia. Alikuwa anatumika sana kwa watu wa makanisa ya kibinafsi ya Wakristo. Kwa upande wa Uislamu tulikuwa hatujaona sana. Sasa inapokuja kuingia kwa Waislamu, watu wengi sasa wanaanza kushangaa kwamba mnataka mlete vile vitu ambavyo wanafanya Wakristo, kwa sababu Wakristo nao kuna baadhi ya Wakristo wanaopinga hao Wakristo wenzao ambao wanatumia maji ya upako. Na wewe sasa tunakuja kuona haya, ndio maana yanakuja kuleta sana gumzo. Labda utofauti wake sasa ni nini tunapokuja kukuta kitu cha tiba, alafu haya ni yanatibu yale magonjwa ambayo tunasema yanashindikana hospitalini, ambayo labda tunasema tunamwomba Mungu ajalie kwamba inakuja kutumika maji, labda ndio hiyo sasa inakuja kuwa shida kwamba kuna tofauti gani kati ya haya na yale maji ya upako ambayo watu wameyazoea.
Kwanza watu waelewe. Pia nakwambia kwamba mimi nimesomeshwa, sijasoma. Nimesomeshwa, nimekaa darasani, nimekaa kwa mashekh katika mikeka, nasomeshwa, napewa baraka zao na mashekhe. Ndio maana mpaka leo naweza kusema na kuweza kuwaombea watu kwa pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokuwa amenijalia. Maji haya kuna makombe. Naposikia makombe ndivyo hivyo vitu baada ya kuchanganywa inatafutwa zafarani ya njano na maziwa ya ngamia, yanaandikwa maneno mazito. Nikisema wewe pakavu kia mchuzi huwezi kuelewa. Ndani ya maji haya kuna vitu vizito, kuna maneno mazito yaliyoandikwa, kuna ismu nzito zilizoandikwa. Mimi nikikwambia kitu kinaitwa Asma al-Bahati, Bahati Kariri, Tatiri Turani Bazar Shamkahiri, utaelewa? Huwezi kuelewa. Yani huwezi kuelewa. Kuna kitu kinaitwa Asma al-Kahf, majina ya Ashabul Kahf yanaandikwa yale. Kuna maneno mazito. Kuna kitu kinaitwa ayatu tamkin, aya za kubatilisha, aya za kuteketeza, aya za kuondosha uchawi ndani ya Qur'ani. Ndio maana nakwambia kuna kusoma na kusomeshwa.
Watu kingine ambacho wanakuja kushtuka ni kwamba wanakuwa wanafananisha kwamba kwa sababu wamezoea mambo ya kiroho, mambo ya kimungu, yanakuwaga hayana vitu vingi sana vya kuchanganya changanya, ni vya kuweka mara umeweka hiki.
Hapana, kila mtu ana njia zake.
Okay.
Kila mtu ana njia zake. Na mimi pia nimekwambia sina desturi ya kuwasema watu. Hata Wakristo hapa kwangu hapa wamejaa tele. Mimi ni shekhe wa watu wote, narejea tena. Mimi ni shekhe wa watu wote. Na hii pale pameandikwa Firdaus Dua Center, kituo cha dua na nasaha na kulea yatima. Hapa hapajaandikwa Firdaus Islamic. Wewe hujaviona vituo vya dua vimeandikwa Dua Islamic. Maana unapoona neno Islamic inawahusu Uislamu tu. Umeelewa? Hizi mnaziita seminari. Shule zimeandikwa seminari. Zinawahusu ambao sio Uislamu. Kwa hiyo ukienda mle ujue kumbe mimi naenda na kwenda siendi kusomesha Uislamu. Mimi hapa, yani mimi Mwenyezi Mungu mamlaka na kunituma Mwenyezi Mungu. Manake niweke sawa. Bana huyu katumwa na Mwenyezi Mungu, akutuma wapi? Mwenyezi Mungu si ndio kanipa afya? Ndio nipo, ndio kibali hiki, ndio kibali. Mimi nipo kwa ajili ya watu wote. Nipo kwa ajili ya watu wote. Nipo kwa ajili ya watu wote. Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini, wapagani, Wahindu, yani watu wote wa aina zote. Mimi ni shekhe wao, ninawaombea na dua na kuombea kwa nia moja. Sio lazima ukija hapa bwana vaa ushungi na kubatiza. No, kusilimu it is up to you.